Mwananchi, umeitazama Simba katika uwanja wa Mkapa, wanafanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Una kipi umekiona Simba ya msimu huu?
Jambo la kwanza mimi nilisema hapo awali kwamba unajua Simba wana kitu kimoja kwamba zinapokuja mechi za kimataifa, haijalishi ni shirikisho, wapo klabu bingwa, lakini kwamba hawa mechi za kimataifa huwa wanafanya vizuri sana. Angalia hata misimu iliyopita karibia minne au mitatu mfululizo wanaishia robo finali. Kwa hiyo sio ajabu kwangu au sio ajabu kwa wanaofuatilia Simba kwamba Simba kuvuka katika hatua kama hizi za awali na kuelekea hatua zinazofuata, huwa wanajitahidi sana na walivyocheza mechi yao ya mwanzo kabisa ya awali kule ugenini hawajaruhusu goli. Japokuwa wao hawajashinda, lakini pia walifanya kitu kikubwa sana kutoruhusu goli. Hii nilisema kwamba hii ni faida kubwa sana kwamba hawajaruhusu goli la ugenini. Wamejitahidi na wameweza, na ndio hii leo imekuja kuwapa matunda kwa mechi hapa nyumbani. Yeah.
Ulivyoitazama Simba ya msimu huu, kuna kitu gani hasa umekiona inafanikiwa kufuzu katika dimba la Mkapa? Lakini wengi walizungumzia mchezo wa kwanza ambao ulipigwa pale Libya katika mji wa Tripoli, kwa jinsi ambavyo walicheza kwa utulivu mkubwa pasipokuwa na pressure yoyote. Nataka uizungumzie Simba ya msimu huu ulivyoitazama katika michezo hii.
Mimi naendelea kurudia pale pale kwamba Simba kwenye mechi nyingine zote unaweza kuwa na mashaka, lakini inapokuja swala la mechi za kimataifa, ndugu mwandishi, sina mashaka nao, hasa wakiwa wanachezea nyumbani. Ukumbuke kwamba siku ile mechi ya awali wameenda kucheza kule ugenini Libya. I say wale jamaa walijaza mashabiki kibao, wakatia vurugu kweli kweli, wakashangilia mwanzo mwisho. Licha kwamba timu yao haijapata hata goli, lakini wale mashabiki nawapongeza sana, walishangilia mwanzo mwisho. Lakini Simba walituliza pressure na wakaonyesha utulivu wa hali ya juu na kuhakikisha kwamba hawaruhusu goli. Sawa, ule ulikuwa ni mkakati au mipango ya kocha na wachezaji wake, na walifanikiwa. Na hii ndio faida ambayo imekuja kuwapelekea leo Simba wamevuka hatua inayofuata. Sawa, kwa hiyo basi kwamba Simba naitazama vipi? Simba naitazama katika wakiendelea hivi, kwanza jambo la kwanza kwamba maneno yalizungumzwa mengi kwamba Simba wamesajili wachezaji wengi wapya, timu haitakuwa na muunganiko, lakini kwa jinsi kadri ya siku inavyoenda, mimi naamini kitu kimoja, muunganiko wa timu kwanza unaanzia mazoezini, sio kwenye mechi za mashindano moja kwa moja, kwamba mazoezini. Na ukumbuke kwamba mazoezini kila siku wanacheza. Kwa hiyo sio hichi kwamba ulichokifanya leo kwamba sio swala la kushangaa, sio kwamba swala geni, kwamba tayari timu ina muunganiko kutokana na kila siku wanacheza mazoezini na wana kocha wao anawaelekeza fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo wanajua kwamba kiasi gani tukapambane, na wamepambana kuhakikisha kwamba wanavuka hatua inayofuata. Mimi niwapongeze na hii inawapa wanawapa imani mashabiki na wanachama zao. Tofauti ingekuwa kwamba wamepoteza hii game, I say bado ingekuwa na minong'ono mingi sana. Kutoka na kwanza hapo klabu bingwa hapo shirikisho, na shirikisho tunaamini kwamba ni kombe ambalo ni dhaifu. Kwa hiyo kama ni dhaifu na inabidi usionyeshe udhaifu hasa ukiwa nyumbani. Kwa hiyo niwapongeze, wamepambana na waombe Mungu wanakuelekea wafanye vizuri. Yeah.
Usajili wa Simba utakosema umelipa kwa hichi ambacho umeanza kukiona, yaani usajili wa Simba ambao waliufanya katika dirisha kubwa, utakosema kwamba umeanza kuonyesha matunda, kuna faida ambayo Simba wanafaidika
Jambo la kwanza niseme mwandishi kwamba ni bado mapema mno mimi kama mwana Yanga kuwapa maua kwamba bwana usajili wenu umelipa, sio kweli.
kwa hizi mechi ambazo umeshaziona.
Na ndio maana nasema hivi, siwezi nikasema kwamba usajili wao umewalipa kwa sababu ni mapema mno, au kuwalipa kwa mechi mbili au tatu, ila angalau kwamba imani, yani kwamba ile mwelekeo mzuri upo, kwa sababu naambiwa nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo angalau mpaka hapo walipofikia kidogo, at least kwamba sio kama Simba iliyopita mwaka jana ilikuwa ni fedheha shekhe. Fedheha shekhe, lakini kwamba hapa sasa hivi angalau kwamba hata mashabiki na washabiki na wanachama zao wataweza kuwa na imani na timu yao. Kwa hiyo swala kwamba imewalipa au haijawalipa bado haijawalipa kwa moja kwa moja, lakini angalau wanaweza ikawalipa huko mbele.
Kwa umeanza kukubali sasa kwamba Simba ya msimu huu ina moto. Umeanza kuelewa mwananchi kwamba Simba ya msimu huu ina moto.
Sina maana kwamba nimeanza kuielewa kwamba kwa kuiogopa siwezi nikaogopa Simba hata siku moja. Sisi Yanga hata tuamshe usiku wa manane alfajiri kabisa swala bwana, kuna mechi ya Simba na Yanga, hatuwezi kuogopa.
Sijazungumzia Yanga, nakwambia kwamba umeanza kukubali moto wao ambao wameanza nao.
Ndio maana kujibu, Ndio maana nasema moto mwandishi, kwanza nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nikasema hivi, kuikubali kuto kuikubali, kwanza kwenye mechi za ligi wamecheza mbili, mechi za kimataifa na wamecheza mbili. Kwa hiyo sasa mimi nitasema vipi kwamba huu moto waliowasha? Ndio maana nikasema hivi, nielewe hapo, wakiendelea hivi basi kuna mwelekeo mzuri ambao wanaweza wakapata matunda huko mbeleni na timu yao ya Simba. Yeah.
Wanakwambia yule Fadlu Davids kocha wa Simba yule ni Pep Guardiola mtupu, mbinu za Pep Guardiola anazileta Simba. Fadlu Davids kocha wa Simba.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwa watani zetu hawa Simba, timu inapofanya vizuri utaona mashabiki wanafurahi, viongozi wanafurahi, au timu nzima ya Simba wanafurahi. Ila wanaweza wakamsifia sana kwa na mbinu za Pep Guardiola, sio kocha gani, lakini mwisho wa siku kwamba wanaweza wakapoteza mechi moja wakamtimua.
Sasa kuna mtu ambaye hapendi furaha shehe.
Sasa hakuna furaha inayodumu na hakuna mateso yanayodumu. Waelewe hilo kwamba ukipoteza mechi moja kuna mechi nyingine. Mpe nafasi kocha.
Kumbe unakubali kwamba hakuna furaha inayodumu.
Kwa hiyo waseme kwamba
Mwananchi Kibeshe, unakubali kwamba hakuna furaha inayodumu?
sio kwamba mimi nakubali. Pia nawakumbusha hao mashabiki.
Sawa, unakubali cha kwanza kwamba furaha haidumu.
Yuko cha kwanza.
Unakubali ukubali kama furaha haidumu.
Yaani hilo liko wazi.
Sasa kwa Yanga nayo pia utakosema kwamba furaha hii ya miaka mitatu sasa inaenda kupotea. Simba anaanza kurudisha bakari yake. Huoni kwamba mnaenda kupoteza furaha yenu ambayo miaka mitatu mlichukua ligi ya NBC kutokana na moto ambao Simba wameanza nao kwenye ligi na michuano ya kimataifa na usajili waliofanya bwana vijana wadogo miaka 20, 21, 25.
Ndugu, furaha ya Yanga haina mfano wa kuigwa.
Sasa furaha si haidumu.
Nisikilize kwanza basi. Ni sawa, lakini kwamba furaha ya Yanga sawa, naweza kusema kwamba hata kama haitakuja kudumu, lakini sio kwa vile unavyofikiria wewe au unavyofikiria watu wengine, kwamba tu kwa sababu kuna msemo wa furaha haidumu wakatarajia kwamba msimu huu kwamba sisi tunaweza tukapoteza makombe yote. Sio kweli. Sisi ubabe tutaendeleza milele na milele katika nchi hii au katika zama hizi. Kwa furaha ya Yanga kuto kudumu kwake, yani bado kuna kazi sana ya kufanya, bado kuna kazi sana. Ila kwa wenzetu hawa hilo jambo la washazoea kwamba furaha leo, kesho wana furaha, kesho furaha, kesho wana furaha. Ila sisi furaha tupo nayo sana, bado ipo sana sana. Aidha inaweza isidumu, lakini sio kwa hivyo unavyofikiria wewe, bado sana. Yeah.
Ukitazama Simba hii unaiona finali kombe la shirikisho au nusu finali?
Ndugu mwandishi, hilo swali gumu na swali tata, lakini nitalijibu.
Haya kwa
Nikitazama Simba hii kwamba fainali au sio fainali, yani kwa msimu huu Simba fainali ya shirikisho siwezi kuwapa nafasi kwa sababu timu yao ikumbuke kwamba hii bado timu mpya, wachezaji wengi sana wageni. Kwa hiyo msimu huu wapambane, watakapoishia sio mbaya. Pia mashabiki zao sio watu wa kupaniki sana. Pia niwaambie hilo kwamba hata wakitolewa katika hatua ya makundi sawa, robo fainali sawa, nusu fainali sawa, ila kusema fainali hiyo siwapi nafasi. Sitaki dhambi mimi. Siwezi kuwapa nafasi. Ila kwa mwakani timu wakibaki hivi basi wanaweza wakafanya makubwa zaidi. Wanaweza hata wakaja huko kwa wanaume. Lakini vile vile tunawasubiri kwa hamu sana, kwa hamu sana wafeli muda wowote ili tuwacheke.
Na pia ukumbuka na kusubiria wewe ufeli wa kucheke.
Walitusolola sana sisi, walitusolora sana sisi, walitusolora sana sisi mwaka juzi. Kwa hiyo na hii sisi wao tunawasubiri kwa hamu kubwa mno. Wateleze popote pale. Wakifanya vizuri tupo nao.
Sio kama muombeane, sio muombeane dua ili mradi kimataifa muitangaze Tanzania wote, wote muende mbele.
Wakifanya vibaya tunawachekea. Yaani mimi kwa mimi binafsi hapo unavyoniona hapa, mimi kama mimi siongelee wanayanga wenzangu popote walipo. Mimi kama mimi huwa naombea sana timu za Tanzania kimataifa zifanye vizuri zote. Kimataifa zifanye vizuri zote. Sawa, ila kwa wenzangu bado kuna usimba na uyanga ulio mwingi. Kwa hiyo ni changamoto sana kubwa kumkuta shabiki wa Simba anaiombea mazuri Yanga kimataifa, au shabiki wa Yanga anaiombea mazuri Simba wafanye vizuri kimataifa.
Simba.
Sio kweli. Ila kwa ligi hapa nyumbani Hapa nyumbani I say kila mtu apambane na hali yake.
Bara Mwananchi Mudi Kibeshe anakuambia kwamba kimataifa anaweza kuiombea Simba mazuri kama yeye kwa moyo wake yeye mwananchi, lakini kwenye ligi ya nyumbani kila mtu apambane kivyake, na anakuambia kwamba ameanza kukubali moto wa Simba ambao wameanza nao msimu huu kimataifa. Bwana, unaweza ukaacha komenti yako hapo. Kubwa zaidi ni timu mbili za Tanzania, Simba na Yanga zote zimefanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi, mmoja kwa ubingwa barani Afrika Young Africans na mwingine kombe la shirikisho barani Afrika. Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukran.